Huenda shilingi bilioni 11 ambazo zimetumika kwenye ujenzi wa bwawa la Itare zikazamishwa iwapo maridhiano kati ya Wizara ya Maji na kampuni ya Italia CMC di Ravenna yakikosa kuafikiwa. Waziri wa Maji Simon Chelugui mbele ya kamati ya maslahi bungeni amesema kuwa wizara yake sasa ipo kwenye njia panda kwenye mradi huo wa Itare, akisema kuwa huenda serikali ikalazimika kutupilia mbali mradi wa Itare japo upungufu wa maji unaendelea kukithiri ama kuathiri asilimia kubwa ya Wakenya. Elphas Lagat anaarifu zaidi.
Kizaazaa cha bwawa la Itare katika kaunti ya Nakuru kinazidi kunoga baada ya kubainika wazi kuwa kampuni iliyopewa kandarasi ya kujenga bwawa hilo CMC di Ravenna imeshindwa kuendelea na kazi.
Tunashangaa watu wanashughulikia mambo ya pesa ambayo yamepotea kwa hii damu, ama anashughulikia watu ambao walikuwa wanaishi hapa.
Kandarasi hiyo ya kukamilisha bwawa hilo kwa kipindi cha miaka 4 na shilingi bilioni 28 lilipata pigo kubwa mwaka jana baada ya CMC di Ravenna kuelezea mahakama nchini Italia kuwa haina uwezo wa kifedha wa kuendelea na mradi huo.
We have reached a situation of a point of either breaking or moving forward. Because where we are now, we have understood better the situation affecting the contractor and the circumstances that accompany our decision, if we are going to terminate or we are going to move forward.
Kwa sasa Chelugui ameomba muda wa miezi 2 ili kufikia suluhisho la kudumu kwenye bwawa la Itare, akipendekeza kuwa kampuni nyingine ipewe sehemu ya kandarasi hiyo, suluhu ya mwisho ikiwa kutupilia mbali mradi wa Itare ambao tayari umetumia shilingi bilioni 11.
CS, the issues of consultants, once again, I want you go, you compare with the consultation services cost. For Itare Dam, it was 598 million Kenya shillings.
I'm asking Kenyans to give us additional 2 months to be able to determine the way forward.
Wabunge wa kamati ya maliasili walionekana kutoridhishwa na baadhi ya maelezo ya Waziri Chelugui, wakisema kuwa utata na madai ya ubadhirifu wa pesa kwenye ujenzi wa mabwawa ndiyo mbinu ambayo hela za umma zinatumika kwa njia isiyofaa. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.